Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatuenda kwa mtandaoni. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Harmonize. Mange Kimambi bana ameamua kumvaa Harmonize na kumfungukia mazito. Tunafahamu huwa anamuita mdogo wake kwa sababu anasema yeye pia mamake anatokea Mtwara, kwa hiyo mamake ni Makonde, lakini babake ni mtu wa Arusha. Kwa hiyo huwa anasema kwamba Harmonize ni mdogo wangu kwa upande wa mama, kwa sababu mimi pia mamangu anatokea Mtwara. Sasa dada bana, kama dada wa taifa anavyojiita yeye, ameamua kumfungukia Harmonize, na yote ni kwa sababu watu wanalalamika sana, walio wengi wanasema kwamba Harmonize ananunua views, Harmonize ananunua views, vitu kama vile. Sasa Mange Kimambi ashawahi kuelezea siku moja kwamba haiwezekani mtu kununua views YouTube, lakini baadaye tena akaja issue hii ambayo inaendelea sasa hivi, wanadai kwamba ananunua views. Na issue kubwa ilianzia kwenye ngoma yake ya Sandakalawe. Harmonize alipokuja kuwapita views wasanii wote ambao walikuwa wamemtangulia kutoa ngoma, tena wasanii wakubwa kama yeye. Tunamwongelea Alikiba, Diamond, kina Zuchu walikuwa wameshatoa ngoma zao, zilikuwa na siku kadhaa, siku kama mbili hivi, naye baadaye akawa amefuatia kutoa ngoma yake, akatoa akiwa nyuma ya Alikiba pamoja na Diamond, lakini mwisho wa siku alikuja akawazidi views na akawa kinara ngoma yake ile ya Sandakalawe. Sasa Mange Kimambi alikaa kimya. Imekuja tena issue ya nyimbo ya msanii wake ambaye anaitwa Killy, aliweza kutoa jana, ilikuwa ni majuzi, juzi aliweza kutoa audio na jioni akawa ameachia video yake. Hasa hiyo video bana imetembea kwa speed ambayo kiasi kwamba mpaka Mange Kimambi amesema siwezi nikakaa kimya, lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli, mdogo wangu unanunua views, umeona. Sasa aliweza kuposti wimbo wa mwanadada Hamisa Mobetto, screenshot pale, akawa amechukua screenshot ya wimbo wa Hamisa Mobetto ambao unaitwa Ex Wangu Remix, ikiwa ipo nafasi ya pili kwa Tanzania hapa, ikiwa kati ya matukio 167 yenyewe ipo nafasi ya pili ngoma ya mwanadada Hamisa Mobetto. Halafu na views kipindi anaiposti yeye mwanadada Mange Kimambi ilikuwa na views 509,000. Baadaye tena akaja akaposti ya Killy ambayo ilikuwa yenyewe ipo nafasi ya 10 na ina views milioni 1.3. Kwa hiyo hii unaanza kujiuliza sasa kama ambayo ina views 509,000 ipo nafasi ya pili. Je, hapa afu hapa ipo nafasi ya 10 ina views milioni 1.3. Kwa Mange Kimambi akawa na doubt. Akaangalia comments na likes akaona kwa Hamisa Mobetto likes ni 19,000 alafu dislike ni 726. Alafu huku kwa Killy msanii wa Harmonize ana likes 11,000 na dislike 413. Hapa ndo akaja akaandika ujumbe mrefu sana kumwambia mdogo wangu hizo tabia uiache. Akaja kusema kwamba Harmonize, hebu acha huu ujinga wa kununua views, sasa unamdanganya nani? Akasema kwamba sasa Killy ana views milioni 1.3, kwa hiyo kipindi ana post yeye, lakini sasa hivi imeshaongezeka, ila ana trend namba 10. Hamisa yuko na views 500,000 na ana trend namba 2 na likes kamzidi. Akasema uwe unanunua na trending likes na comment, la sivyo unajaibisha tu mdogo wangu. Akasema kwamba like serious, akasema what is the point of this? Akasema kwamba it shows kuwa hujiamini, hukubali level yako, unaforce kuwa mkubwa hadi unaboa isee. Akasema kwamba nimetoa tu mfano wa hii ya Killy, ila we mwenyewe unafanya the same thing na video yako ya Sandakalawe, eti umewapita views kina Kiba na Diamond, ila trending umeshika mkia, hata top 5 hukufika, likes na comment umeshika mkia bwana, unajaibisha tu mdogo wangu. Akaenda kusema kwamba mbona hukuposti trending ukaposti views tu za maroboti wako. Akasema kwamba kama dada yako nakwambia hivi, acha huu ujinga, haikusaidii kitu, inakufanya tu onekane mshamba fulani hivi. Akasema kwamba yani watu walikuwa wanaomba sana niongelee hiki kitu tokea last week, nikapotezea, nikasema labda dogo aliona tu aibu kupitwa na Zuchu, ikabidi anunue views ili asizaririke sana. Nikasema ni mstai tu mdogo wangu. Akasema kwamba leo hii tena naona akafanya the same thing ili aweze kumpita Hamisa, msanii wake aweze kumpita Hamisa. Nikasema huyu sasa ana matatizo ya akili, acha niseme naye.
Anasema kwamba jamani, mi ndo maana nawaambia WTZ, acheni ushamba wa views za YouTube. Anasema it does not mean anything. Anasema oneni sasa, oneni sasa. Ila nimeelewa kitu, Harmonize ana matatizo, hayuko kufanya mziki wake, yuko busy kushindana na watu, kitu ambacho ndo kitamwangusha. Anasema kwamba Harmonize, you know why Kiba ame last in the game for so long. Anasema kwamba you know why Kiba hata apotee miaka 10, siku akirudi mafansi wanapagawa as if he never left. Anasema kwamba ni sababu yule anaishi kivyake, hana time na ushindani na mtu. Wewe unaweka energy kubwa kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Anasema yani 2 weeks ago wewe na Diamond mlikurupuka tu mlivyomwona Kiba ana trend, amefanya mziki, fanyeni mziki wenu, acheni kushindana na Alikiba. Akaendelea kusema kwamba haya mambo ya kununua views hata wale hata walishayasahau bado yapo, wewe unarudisha upya, kwamba hata wale WCB washagasahau, wewe unarudisha upya. Akasema kwamba anyways, wakulaumiwa ni hao hao Wasafi, ndio walikufundishaga haya mambo ya kipuzi. Akasema kwamba anyway, na YouTube wako makini sana, eventually watashtukia tu hizi views watazitoa. Jamani, mkitaka kumjua aliyenunua views kwenye trendings na likes, na angalieni trending, likes na comment, atakuwa na views kubwa, lakini trending anapitwa na wenye views wadogo na wanampita kwenye likes na comment. Kwa hiyo Konde Boy amenunua views. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi kwenda kwa Harmonize kumwambia kwamba aache tabia ya kununua views, vitu kama vile, na akatoa kwamba kama anatoa funzo kwamba mkitaka kujua kwamba hapa mtu kanunua, basi angalia kwenye likes, angalia comments, afu na trending. Unaweza kukuta hatrend afiki kwenye nafasi ambayo ni ya juu, lakini anaonekana na views wengi, lakini likes wachache, comments chache, vitu kama vile, kama ilivyotolea mfano pale kwamba kwa Hamisa Mobetto yeye alikuwa na views 500,000, lakini likes pia alikuwa na like kama 19,000. Wakati huo Killy yeye alikuwa na views milioni 1.3, afu likes alikuwa na like 11,000, dislike 413, afu yeye Hamisa alikuwa na dislike 726. Kwa hiyo yeye anakuambia kwamba Harmonize kanunua views na hiyo tabia aiache, hata kama kafundishwa na Wasafi, anadai kwamba hata Wasafi wenyewe wameshaacha hiyo tabia, kwa hiyo inabidi na wewe uache. Hayo ilikuwa maneno ya Mange Kimambi kwenda kumshauri mdogo wake Harmonize kwamba aache issue ya kununua views. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, nitapita nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.